Jali tushafika yani. Hapa mbele tu.
Nimetoka, nimeona wema wake, ndiye ni Ebeneza, nimeona mkono wake. Ndiposa nimesema yeye ni Ebeneza, umbali nimetoka, nimeona wema wake, ndiposa
Hey, mama, kwani mama hata yani ushughuliki wakati nimekuja na mgeni?
nakuuliza huyu ni nani?
Ni mkweo?
Mke wangu kivipi?
Mama, acha maswali mengi. Mgeni akija mkaribishe. Kisha mkaribisha basi maswali mengi nitaongea vipi mama?
Huyu mtoto Sanya, nimekukataza, nimekukataza, nimekuambia mwanangu usikimbilie kuoa. Ni mara ngapi nimekuonya?
Hebu sikia mama. Huyu hapa sasa hivi wa saba. Wa kwanza ukakataa, wa pili ukakataa, wa tatu ndo hivyo, wa tano sita ukakataa. Sasa hivi wa saba unakataa. Mama, yatabishana hadi lini? Mimi pia nimekuwa mzima, yafaa nikitegemee. Mama, nastahili kuishi na mke wangu. Maswali mengi ya nini mama?
Nilikwambia nini? Kama ni mke mwenyewe nitakutafutia. Sitaki uniletee hapa wasichana wenye wamevaa longi. Unasikia mwanangu? Sitaki, sitaki, nilikwambia mwenyewe nitakutafutia. Jinga sana.
Basi sikiza mama. Upinge usipinge, ni huyu hapa nitaishi na yeye.
Hapa hapana, nimekukataza.
Wale uliofukuza washakutosha. Eh bwana, acha upumbavu.
Hapa hapana, hapa uniondokee
Ai mama, nimekuchoka mama, nishakuchoka. Hey, hey.
Kwani bebu nakuuliza, huyu mamako akani, umeoa wanawake wangapi? Umeoa wanawake wangapi? Mimi niko wa saba. Wangapi?
Yaani sikiza baby.
Ah, nataka unieleze.
Mi baby si kutegemea yani kama jambo kama hili litakuja kutokea kwa maisha. Yaani mke wangu wa kwanza ikakuwa tu vile vile akaamua kuondoka. Wa pili ingali sina watoto na wao. Unajua mi hata najua sasa ni kama ni makusudi ya Mungu ili kwamba nikupate wewe kama mke wangu. Unajua kama ningekuwa tayari nishampata ile wa kwanza, labda singekuwa na wewe sasa hivi. Lakini makusudi ya Mungu mke wangu. Wewe liwe liwalo, mama apinge, nani yule yule mwingine aingilie, mimi nitaishi na wewe.
He?
Hata Biblia inasema ya kwamba alichounganisha Mungu.
Mimi hapana. Bet nimekwambia utanirudisha mahali ulinitoa. Mamako hadi ananifanyia madharau. Hivyo mi niishi hapa. Never.
Usifanye hivyo baby, mimi nakupenda yani, mimi nakupenda. Tazama machozi yangu hata nikagombanisha mamangu mbele yako.
Sitaki unipigie magoti wala mimi si Mungu. Sitaki unipigie magoti.
We mama wewe. Ya.
Yawe, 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 Yawe. Kuna Mungu kama Yawe, Yawe.
Hey, dada vipi?
Poa.
Ah, kaonekana kuwa mgeni huku.
Mie ni mgeni
Hey, katoka wapi?
kutoka Mombasa.
Hey, Mombasa?
Ndivyo
Ukaja huko nani?
nimekuja huku kwa kina Sanya.
Hey, Sanya.
Mbona washtuka?
Sanya kamjua.
Ni yule tu mmoja Sanya.
Aya, jikaze na maisha.
Asante.
Yu mwema Yesu.
Kumbe kaniambia uitwa nani?
Naitwa Nelly.
Hey, huyu mkeo vipi tabia mbaya hii? Hey, mama, we vipi wewe? Tabia mbaya kwa wanao. Sasa hivi mke wa sita na hautaki.
Nini mbaya? Elewa huko ni kwangu na usiniletee. Hiyo boma ni langu na mimi ndio kuamua. Mimi ndio final.
Hata kama ni lako, si kijana ashafika.
Sitaki, nimekwambia sitaki.
Ai,
Usiingilie mambo ya kwangu.
kila mtu na ya kwake.
Shosh, sasa. Sasa Shosh, naweza kusaidia?
Anabana. Tangu lini nyinyi mkinisaidia?
Shosho, salamu za siku hizi. Shosho, sasa nini?
Bana.
Salamu za siku hizi watu wa dijitali tunasalimiana hivi.
Awa.
Sasa ulichapo baba, unadhani saa hizi tunakuchapa tuko na nguvu.
Nitamchapa hao watoto.
Kwanza Ivoni amekuja kusaidia kuosha vyombo.
Acha kini nimsaidie.
Hao
Ati hawa watoto Kiswahili siku hizi hata hawa walienda anaringa kumbe hata ameacha hapa juisi.
watoto
Ulidhani sitapata?
hapa watoto wanasumbua. Toka. Hapa watoto wasanya.
Amekunywa juisi.
Tabia kama mama yenu.
Sukari kwenda huko hata tumeenda.
Tabia kama mama yenu kwenda kabisa.
Hatutarudi huku.
Kwaheri.
Hao watoto wananisumbua sumbua.
Yaani sasa mnauaje kaa sisi hatutatoka kwa familia moja. Unajua mimi malengo yangu ni kuwa familia yangu hakijiwezi, wazazi wangu wamejaribu wamenipeleka at least shule nisome. Imagine mimi huwa kila wakati naamka tu saa 9 nalala saa 5. Sababu tu ya kusoma tu nisaidia wazazi wangu. Alafu hata huko nyumbani mimi nimepanda miwa, yaani kulipa school fees ya university.
Ati miwa?
Si ndio miwa kwani ama uamini?
Siamini, kwani ulipewa shamba kitambo?
Si ati nilipewa shamba, unajua nilikaa nikaomba baba yangu shamba at least anipee just some portion mimi nipande miwa. At least hiyo nikikata itanilipia nini karo ya university, unaona?
Alafu sasa unaona utaenda ama bado utagwama, unaonaje?
Haya mimi siwezi gwama.
Sasa we utie tu bidii kaa sisi uko shule, si unaona unatia bidii ili unaona wazazi wako wanang'ang'ana ili usome uwasaidie.
Unaona? Eh. Na maybe nikuulize kwa shule yenu unatumianga njia gani kusoma?
Si shule yetu kama tuko tuna magroup discussion ya hapo, kama watu wanaenda games wenye tunaelewa.
Wenye kuna talent, kuna wenye wanaenda games, kuna wa kusoma. Sasa wewe wapi?
Sasa mimi ule wa kusoma tu, watu wakienda games tuko na magroup hapo na ma concentration kwa mwalimu tunaenda kuulizana huko maswali.
Mhm. Lakini hiyo ni at least bana. At least sasa hiyo unajua ukipata kitu kama C+, hiyo si grade mbaya kwenda university, unaona? Hiyo ni direct. Sasa bana tuache tusiaibishe wazazi wetu, unaona?
Tusiwaibishe.
Na kwani shule yenu tu mnavaa tu hivi ama ni leo tu leo umetoka shule?
Hapana, ni vile tu natoka shule sasa nimeamua.
Unajua Alia, hii ni kuonyesha picha mbaya, unaona? Shule unavaa vizuri alafu nyumbani unavaa hivi. Hii ni picha mbaya sana.
Hapana, si picha mbaya, ni vile tu nimetoka shuleni, sasa vumbi kwa barabara, si unaelewa.
Sasa wewe imagine hao vijana tu wa mtaa mtaa wenye hata hawajui kusoma, hawajaenda shule, wakikuona watakuchukulia. Sasa tu msichana rahisi na unaona?
Hapana.
Yes mama, niambie shida yako.
Nilioa bibi na huyo bibi hata roho yangu hanipendi.
Mhm.
Amezaa watoto, hiyo watoto wananisumbua tu kama mama yake. Sasa nilikuwa nataka unisaidie aende, mimi mwenyewe nitafutie kijana wangu bibi.
Mhm. Mhm. Sawa. Singororo, habakaza ngomo, habakaza imati, habakaza imati. Weka hapa pesa kuangalia. Sasa nakupea dawa. Anapofika nyumbani, unaenda unamwaka kwa mlango yake. Kijana yake anapoingia kwa nyumba, kitu kidogo tu wanakosana na anachapa huyo pipi yake. Kuelewana kwa nyumba sasa kunakosekana. Hapo ni sawa?
Sawa.
Mbona unaitika na wasiwasi mama? Hapo ni sawa?
Sawa.
Kwa mkango unaingia ukiwa suchaa. Unasikia?
Nimesikia.
Hii ni taa. Leta mkono.
Sio hivyo. Leta mkono hivi. Lamba. Chukua hii. Kifika kwa mlango na mwaka mlango hivi. Anaporuka kiingia kwa nyumba. Fika kwa nyumba. Waelewana kwa nyumba hakuna. Hapo ni sawa?
Sawa.
Baba, karibu.
Baba. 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 Baba, lakini ujue umekuja hapa na chakula.
Wa.
Karibu, tumekumisi sana.
Baba. Baba.
Jambo sana.
Jambo jambo.
Mama.
Baba.
Poa.
Jambo sana.
Baba, siku hizi wanasalimianga hivi.
Karibu.
Asante mama. Asante.
Baba. Baba.
Yeah.
Ni yeye.
Mapema sana kurudi. Ndio hivyo.
Mume wangu.
Na vipi umeshindaje?
Poa poa.
Asante.
Habari ya safari?
Njema.
Na nini mama? Baba.
Mama unasumbua.
Kwenda huko nakusumbua wewe.
Sasa baba peke yake.
Mtoto.
Kwani baba ukuli ugali?
Mume wangu, karibu.
Kwani ukuli ugali?
Tumekula ugali, tukakula kuku yenye inafanyanga. Tumekula hiyo kuku peke yetu.
Tumeshiba.
Mke wangu, watoto wanasema nini hapa?
Yaani ni pang'ang'a tu zao.
Ah.
Unaelewa?
Mama siku hizi ameanza kupakua baba, ukitoka humu chumbani sisi tunakula kuku.
Wewe wapi tukakula kuku?
Asubuhi nikakula mayai peke yangu.
Yaani mke wangu, yani umeanza kunipagua vipi?
La, mume wangu, la.
Hii tabia ulianza lini?
Hapana, hiyo ni uongo, mtu wako mjua.
Yaani mimi nikule mara mwaya mawe.
La, mume wangu, tumekula haya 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 ndo tunakula.
Wakati habari ndio hiyo.
Habari gani mume wangu? Habari gani mume wangu?
Mimi sitashinda ni kila mawe hapa, sijui usiku mnatangulia mnaandaa sapa.
Hakuna, tulikula hii maragwe, haya maragwe ndo tulikula mume wangu, tafadhali.
We mtoto, hebu rudia, mlikula nini?
Tulikula kuku yenye inafanya.
Unapingana nini? Unapingana nini?
Baba, baba nitakupika mabaluti.
Pole.
Mom. Mom. Mami. Mom. Sasa mama atakuwa ameenda wapi saa hii na nimetoka shule njaa nayo. Ah, chuna miwa yangu. Wa. Ofisi yangu, lakini miwa yangu inakuwa kubwa. Lakini sasa nimerudi. Inastahili kupalilia. Sasa hata mtu akunisaidia. Dadangu wote ni wavivu. Brother yangu, ai, lakini itabidi mimi mwenyewe nimepalilia. Kama sasa kama hii. Nguo za shule zote zimefika. Saa hii si kazi. Sasa kwanza nitafute mama. Kwa sababu mama atajua mama. Mami.
Oh, mama yuko karibu sana.
Ai, sasa dadangu.
Poa sana.
Hata wewe nimekumiss.
Mimi ndo huyu, shule imekuwaje?
Alikuwa tu. Yaani tu miwa tu. Kumbe na mimi hata nashangaa miwa yangu inaenda wapi? Kumbe unachuna miwa yangu. Hata ni ngapi michanga hiyo unachuna.
Huyu anapenda tu kula hivyo.
Kuna tabia. Nasikia? Hiyo ni school fees yangu. Tutakosana wewe. Mama kwa wapi?
Mama yuko. Walipigana hapa na baba alafu akaenda nyumbani.
Ati nini?
Walipigana hapa alafu akaenda kwao, alafu baba amekuja hapa amemchukua na askari ameenda.
Babangu.
Ameenda.
Hata mimi nilimtaifu kidogo nikampika yaani push, baba akaanguka lakini aliamuka.
Yaani
Nilisikia tu nga, nikadhani wamenirushia sijui nini kwa kichwa.
Luki. Yaani unafurahi kuchapa babako.
Sasa anachapa mama.
Hiyo ni tabia gani?
Nikafanyako hivyo.
Sisi tulishindwa cha kufanya, askari wakakuja wakamchukua akaenda.
Sasa ni maskini utachukua tu babangu na mimi si yuko, mimi nimetoka shule. Hey.
Sasa ungekuwa ungeticha askari na vile umaye ogopa.
Tulingoja ukuje kwanza.
Sasa huyu alipiga nduru akitoka aingie chini ya meza.
Yaani sasa mama ameenda wapi ya mchapa?
Mama ameenda kwao.
Nyumbani kwao.
Ninyi mnaongea hivi mama ako kwao.
Yaani tuko hapa peke yetu.
Sisi ni watoto wa baba.
Nenda kuona mama, nenda kutafuta mama.
Unapenda kukaa na
Hata je mnaacha tu mama anaenda. Baba ako ndani mama. Sasa unaona mnahangaika hapo chini.
Tungemshika.
Na sasa mtafanya aje? Mama ameenda.
Tutafanya nini? Tutaplay role ya baba hapa.
Nenda kutafuta mama yangu. Hata sijui nyinyi mko watoto gani nyinyi.
Sawa, enda.
Enda. Chukua na kufunza peke yako.